Eneo la sita, vituo vya huduma pamoja. Tumeendelea kusimamia vituo vya huduma pamoja kama nilivyosema, Dar es Salaam, Dodoma, Tanga, Mbeya na Mwanza, ambapo kupitia vituo hivi kwa mwaka wa fedha 22/23 zaidi ya wananchi 100,000 wamehudumiwa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za NIDA, RITA, uhamiaji, TIRA, BRELA, NHIF, NSSF, PSSF, polisi, TRA na kadhalika. Na kama nilivyosema, malengo ya serikali ni kuhakikisha 25-26 vituo hivi vinaenea nchi nzima ili wananchi wasihangaike kuulizwa nenda huku, nenda huku, nenda huku. Badala yake wakiingia eneo moja basi wamalize huduma zote za serikali. Eneo la saba, uimarishaji wa mtandao wa usafirishaji kwa njia ya posta. Ili kuhakikisha tunakidhi vionjo vya wateja wetu na wananchi kwa ujumla, tumeimarisha mtandao wetu wa usafirishaji kwa mwaka huu uliokwisha kwa kuongeza fliti ya magari mengine 14, ambapo sasa tuna fliti ya vyombo vya moto zaidi ya 300 nchi nzima. Lakini tumeingia mikataba ya usafirishaji na kampuni mbalimbali za meli kwa usafirishaji wa majini, kampuni mbalimbali za ndege kwa usafirishaji wa haraka wa kutumia ndege ndani na nje ya nchi, ikiwemo ATCL, KLM na ndege nyingine. Kwa sasa tunapozungumza barabarani tunakwenda Mbeya na kurudi, tunakwenda Arusha na kurudi, tunakwenda Mtwara na kurudi, tunatoka Masasi tunaenda Ruvuma kurudi, tunatoka Ruvuma tunaenda Makambako, tunatoka hapa Dar es Salaam tunakwenda Iringa, tunakwenda Singida, Singida Mwanza na kurudi, Singida Kigoma na kurudi. Lakini popote pale ATCL wanapotua sisi tu, lakini tunakwenda nchi zote duniani. Lengo ni kuhakikisha kwamba mwananchi anapata fursa ya kuhudumiwa na mtoa huduma za posta kwa niaba ya Tanzania aliyepewa jukumu hilo na Umoja wa Posta. Eneo la nane, uwezeshaji kutoka Umoja wa Posta Duniani. Posta ya Tanzania tumewezeshwa kwa mwaka uliopita wa fedha 22/23 na Umoja wa Posta Duniani jumla ya dola za Kimarekani 120,000 sawa na Tanzania milioni 250 kwa makadirio. Tumepewa fedha hizi na Umoja wa Posta Duniani kwa kutambua mageuzi yanayoendelea na tukapewa kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa utumaji na upokeaji wa fedha ndani na nje ya nchi kwa njia ya kielektroniki ujulikanao kama Posta Cash E-Wallet, ambao ujenzi wa mfumo huu kwa kushirikiana na Umoja wa Posta Duniani unaendelea. Eneo la tisa, ushiriki wa Posta ya Tanzania katika majukumu ya Umoja wa Posta Duniani. Umoja wa Posta Duniani umeliamini shirika la Posta Tanzania kutokana na mageuzi haya tunayoendelea nayo, kiasi kwamba umoja huu umeamua kuweka ofisi zake mbili ndani ya jengo la makao makuu ya Posta Tanzania. Leo tunapozungumza, na naomba na hili muambie na Watanzania ila kujivunia, Umoja wa Posta Duniani umeweka ofisi mbili za kwake kabisa katika jengo letu la makao makuu ya Posta. Ofisi ya kwanza iliyoko kwenye jengo letu ya Umoja wa Posta Duniani ni ofisi ya kutegemeza teknolojia ya mifumo yote ya Umoja wa Posta Duniani kwa nchi zote za Afrika zinazoongea Kiingereza na Msumbiji. Yaani ni ofisi ambayo ina support na kumaintain mifumo yote ya Umoja wa Posta Duniani kwa nchi zote za Afrika zinazoongea Kiingereza na Msumbiji. Iko jengo hilo la Posta House. Na mkuu wa ofisi hiyo Mtanzania mwenzetu, Mtumishi wa shirika la Posta Tanzania BH Anangawe ninaye hapa, naomba usimame. Umoja wa Posta Duniani una miradi yake inayotekelezwa katika kila ukanda. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki, ofisi ya usimamizi wa miradi hiyo imewekwa kwenye jengo letu la makao makuu ya Posta, na mkuu wa ofisi hiyo Tanzania mwenzetu, mtumishi wa shirika la Posta Tanzania Tumaini Mbuto, naomba usimame. Tunapozungumza leo ninajivunia, yani kama kiongozi, na haya kutokea chini ya uongozi wa Mama Samia,